Kwani Chama tumesajili mwaka mmoja tu mwaka 10.
Eh.
Kaenda kule. Na kule amefuata Manara. Kwa hiyo ngoja wakutane kule sasa.
Mkataba wa bodaboda.
Ah, kwa Chama amemfuata Manara.
Sasa kumbe unajua.
Ah, mimi ndo unaniambia sasa hizi.
Selingi wao alikuwa ni Mkude.
Eh. Eh.
Mkude, Chama, Manara.
Eh.
Wakamvuta huko.
Wamuongeza na Dube pale. Kwa tuache basi waendelee.
Ah.
Sisi tumesajili wachezaji mwaka huu. Waje washuhudie leo.
Sasa bwana, mnahisi kwa nini nyinyi wachezaji wenu wanahadaika sana na upande wa pili?
Hawahadaiki.
Eh.
Wakiona kiwango kimeshuka ndio wanakimbilia kule.
Eh. Ndo wanaenda. Ah.
Ili kwa kweli kuongeza jina.
Ah, kumbe mpaka kiwango kite.
Mpaka kiwango kishuke. Nani ameenda kule ameperform?
Basi umeona nani, umeona Baleke?
Kwanza kwambia kwanza. Subiri kwanza. Zamuoni Mogela alitoka akaenda wapi?
Eh.
Akaenda Yanga.
Eh.
Alicheza mwaka huu?
Mmoja Chama.
Juma Kaseja.
Juma Kaseja, Okwi. Unakumbuka? Wao ni wachoto kwambia sisi ni wengi tu, hamna mtu aliperform kule. Kina Moses Mogela wako wapi?
Acha bwana.
Simba sisi nguvu moja.
Eh.
Tunapoamua kusimama tunasimama. Na ndio maana unaona sisi tunapoamua kusupport timu yetu tunasupport timu yetu.
Sasa.
Kwa mfano kama leo.
Sasa. Mm.
Leo utaona mwenyewe mwandishi, utaona uwanja utakavyojaa.
Na mlitangaza sold out na muda huu naona nje mtiti ndani mtiti.
Tiketi siku tatu zimeisha ndugu yangu. Tiketi siku tatu zimeisha.
Siku tatu zimekata.
Yanga wanaweza.
Lakini wao wametangaza sold out jana.
Sasa kisha wafaisha Yanga ni kitu hiki.
Kimoja.
Baada ya kudili na mambo yao ya hamasa kule ya uwanja, wao wanajadili Simba.
Eh. Eh.
Ndio kitu alichokosea Yanga hicho.
Ah.
Basi hamna kitu kingine.
Sawa sawa.
Manara oh, wameutiketi, wameiba sijui nini na nini na nini na nini, unaona eh?
Mm.
Basi ndio.
Habari shwari.
Shwari kabisa. Mama anaenda.
Fresh.
Naona leo mapema sana.
Leo mapema kwanza kabisa nimezikata kilomita za kutosha mpaka kufika hapa.
Eh. Bwana, hebu tuambie kwanza umetoka wapi? Mbona unatutisha?
Hiki chuma kimetokea Misigiri Singida, karibia na ule mlima wa Sekenke.
Eh. Bwana.
Jimbo la Mwigulu Nchemba.
Mpaka hapa da.
Mpaka hapa Mwamba nimetua kilomita 800.
Kilomita 800 kumfuata mnyama.
Mpaka kutua hapa mnyama Simba ubaya, siongei tena, twende kazi.
Ubwela. Eh bwana, kitu gani ambacho leo mnakitarajia sana?
Kwanza kabisa hili tamasha mimi mwenyewe kwanza sikutegemea.
Mm.
Nimetoka Singida, nimekuja kabla ya tiketi baba zimeisha kabla ya siku tatu.
Mm. Mm. Bwana.
Tarehe 1 tiketi hamna.
No.
Nikachanganyikiwa kuangalia kwenye Instagram kila sehemu 100%, 100%, nikasema Mungu, nafanyaje hii ngoma hii?
Kwa ushakata kichinjio?
Lakini Mungu ni mwema, milango ni mingi, haifunguagi yote.
Eh.
Milango ni mingi. Na kwa sababu kila kitu kinaenda na ushahidi, ushahidi mzuri wa kuona hata hakimu anautaka.
Eh. Umepata? Eh.
Chuma nazama mle ndani.
Bwana eh. Sasa ilikuwa ni sold out. Wewe umeitoa wapi?
Nakwambia hivi, kuna jamaangu mmoja tunashibana naye, kaninunulia tiketi.
Eh. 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 Ah, kumbe kuna mtu alikununulia.
Yani nilimwambia ni mimi nishasahau, lakini nilipofika ananiambia baba hii hapa.
Eh. Eh.
Ninayo mbili, nikamwambia ase umeweza, tarehe 2 hiyo ambayo ni jana.
Sawa sawa. Eh bwana, tuambie ni kitu gani ambacho leo mnakitarajia sana mnyama ashuka dimbani dhidi ya APR, mechi ya kirafiki tu.
Kwanza kabisa kitu tunachokitegemea humo ndani ni kikubwa.
Mm. Kitu gani?
Kwanza kabisa ni usajili, kutambulishwa kwa wachezaji, mpira ambao utaonyeshwa leo ni mpira ambao wana Simba wana imani kubwa, ni mpira wa viwango vya juu.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Viwango vya juu sana kulingana na aina ya wachezaji tuliosajili msimu huu.
Okina Mavambo Debora.
Baba, wale ni ma MVP walipotoka, ni wafungaji.
Eh. Lakini hata Jobe naye alikuwa MVP mjomba.
Sawa, lakini kweli hata usajili hata barani Ulaya ukiangalia, sio kila mchezaji anayesajiliwa Manchester United au Spurs anakuwaga yuko bora.
Mm. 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 Eh.
Kuna kipindi mchezaji anatoka akiwa bora Madrid, anapoenda Old Trafford mipango inagoma, kwa mfano Di Maria, unaona. Sasa mambo kama yale kiukweli huwa yanatokea kwenye mpira, na watu wa mpira kweli mnajua haya mambo yanatokea.
Mm. Mm. Sawa.
Jobe kweli hakuenda kwenye mfumo, tumemwacha, tunaweka watu wengine.
Sawa sawa.
Ndio.
Eh bwana, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao bado wako nje mpaka saizi hawajaja hapa.
Kwanza kabisa washabiki wa Simba, hili tamasha ni tamasha kubwa.
Mm.
Kama hujapata tiketi usinyong'onyee, kaa karibu na TV yako Azam TV, utaangalia mpira kwa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa washabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, tuko pamoja.
Mm. Eh. Eh.
Tulio ndani ya uwanja na walioko nje ni kitu kimoja, tutawawakilisha na watakula wali nazi.
Eh. Sawa. Sawa sawa. Eh bwana, umetisha.
Asante sana.
Umetisha. Ngoja tuongee na Faza hapa. Faza hivi viongee.
Mjomba kwema?
Wema kabisa.
Eh bwana, mapema.
Mapema mapema.
Eh bwana, tuambie.
Mzuka sana tumekuja hapa kuisupport Simba.
Acha bwana. Acha.
Sisi tutabaki na Simba yetu. Hatuna matatizo yoyote na uwanja tutaujaza. Sasa hao wanaosema kwamba sisi tumebanibani tiketi na wao wabanibani tiketi na waje uwanjani waujaze.
Kama wao wanaweza.
Kama wanaweza watufuate sisi na wao.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunajaza uwanja kila mwaka na tunakuja hapa na uwanja tunaujaza. Angalia Costa nyuma hizo.
Nyingi za kutosha.
Zimetoka wapi? Wewe angalia Costa nyuma zimetoka wapi?
Bwana, kuna Iringa, kuna Mbeya, kuna Singida humo ndani.
Mikoa mbalimbali. Kuna Singida kila sehemu ipo. Lakini ni Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Eh bwana, kwanza samahani, naomba nikuulize hili swali. Wapo wengi sana wana expect vitu vingi sana kutoka hapa uwanjani. Binafsi yako wewe, kitu gani ambacho unakitarajia kikubwa leo kutofautisha na Simba Day zingine?
Nadhani Simba Day ya mwaka huu itavunja rekodi.
Acha.
Itavunja rekodi katika miaka yote. Simba ya leo itavunja rekodi sana. Kwanza wachezaji wapya.
Kivipi?
Kwa kwanza wachezaji wapya tunawaona leo na timu yetu ipo vizuri. Sisi tu hatujasajili majina, tumesajili wachezaji.
Una maana gani?
Wachezaji tumesajili majina. Chama, nani, Dube, Baleke, upi
Dube, Baleke. Lakini si wana uwezo.
Wagonjwa hao.
wale wagonjwa.
Acha bwana. Chama mgonjwa?
Wagonjwa.
Kwani Chama tumesajili mwaka mmoja tu mwaka 10. Kaenda kule na kule amefuata Manara.
Mkataba wa bodaboda.
Kwa hiyo ngoja wakutane kule sasa.
Kwa Chama amemfuata Manara.
Sasa kumbe unajua.
Mimi ndo unaniambia sasa hizi.
Selingi wao alikuwa ni Mkude. Mkude, Chama, Manara.
Wakamvuta huko.
Wameongeza na Dube pale. Kwa tuache basi wao waendelee. Sisi tumesajili wachezaji mwaka huu. Waje washuhudie leo.
Sasa bwana, mnahisi kwa nini nyinyi wachezaji wenu wanahadaika sana na upande wa pili?
Hawahadaiki. Wakiona kiwango kimeshuka ndio wanakimbilia kule.
Ndo wanaenda.
Ili kwa kweli kuongeza jina.
Kumbe mpaka kiwango kite.
Mpaka kiwango kishuke. Nani ameenda kule ameperform?
Basi umeona Dube nani, umeona Baleke?
Kwanza kwambia kwanza. Subiri kwanza. Zamoni Mogela alitoka akaenda wapi? Akaenda Yanga. Alicheza mwaka huu.
Mmoja Chama.
Juma Kaseja.
Juma Kaseja, Okwi. Unakumbuka? Wao ni wachoto kwambia sisi ni wengi tu, hamna mtu aliperform kule. Kina Moses Mogela wako wapi?
Acha bwana.
Simba sisi nguvu moja. Tunapoamua kusimama tunasimama. Na ndio maana unaona sisi tunapoamua kusupport timu yetu tunasupport timu yetu.
Sasa.
Kwa mfano kama leo.
Sasa.
Leo utaona mwenyewe mwandishi, utaona uwanja utakavyojaa.
Na mlitangaza sold out na muda huu naona nje mtiti ndani mtiti.
Tiketi siku tatu zimeisha ndugu yangu. Tiketi siku tatu zimeisha.
Siku tatu zimekata.
Yanga wanaweza.
Lakini wao wametangaza sold out jana.
Sasa kisha wafaisha Yanga ni kitu hiki.
Kimoja.
Baada ya kudili na mambo yao ya hamasa kule ya uwanja, wao wanajadili Simba. Ndio kitu alichokosea Yanga hicho. Basi hamna kitu kingine.
Sasa.
Manara oh, wameutiketi, wameiba sijui nini na nini na nini na nini, unaona eh? Basi ndio hilo.
Lakini alichokizungumza mbona kama leo kimeonekana. Kuna watu wanauza tiketi pale.
Za nini tiketi?
Watu wanauza tiketi hiyo.
Hizo tiketi nimekata wanachukua hata wewe.
Hao walanguzi hao.
Hata wewe pia una uwezo kwenda kuchukua tiketi ya kuuza.
Ndio ule ulanguzi walisema Manara.
Sasa ukitaka uone sasa na wao walangue, unao waje wauze.
Tuone kama watajaza.
Tuone kama atajaza uwanja.
Lakini wametangaza kwamba uwanja umejaa.
Lini?
Sasa tunaangalia mahesabu.
Jana wametangaza.
Saa ngapi?
Katangaza saa ngapi?
Wametangaza sold out, hujaona?
Hiyo hamna. Mimi nataka nikwambie hivi, ushahidi uwanjani.
Leo hiyo.
Ila sasa hawachelewi kufungulia mageti. Kwani kumbuka mwaka jana walifungulia mageti watu wakapigana, sio kumbuka? Uwanja ukuja wakafungulia mageti. Watu wakavunja mageti yetu haya. Ndio wanavyofanyaga Yanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubishi ndio unakuja hapo.
Sawa, umemaliza mzee wangu.
Nashukuru sana bwana. Tuko pamoja.
Naenda pale watakuja watu.